Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nilikupenda sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Raja Saidi. Nambari zake ni 0756 9207 39. Msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Jua na kiza viliambatana mfululizo na kuifanya siku iende kwa kasi sana. Ilianza asubuhi, ikaja jioni, ikaja usiku na hatimaye siku ikakatika. Kwa upande wa Diki yeye ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwake aliona kama siku haziende kabisa wala hazisogei. Alikuwa anaona kwake siku haziende kabisa, na ilikuwa na mara baada ya kumtongoza Loveness. Loveness akamwahidi kwamba atampatia jibu lake mara baada ya wiki moja. Oh, zimebaki siku chache tu ni muine huyu mwanamke. Da. Yaani leo ikiisha itabaki siku moja, lakini hapana. Hivi jamani, nakuwa kama mgonjwa anayesubiri matibabu. Kwani Loveness hawezi kujua moyo wake unahitaji nini mpaka wiki iishe? Kwangu mimi siwezi kusubiri kabisa. Siwezi kuvumilia. Nimeshindwa. Diki alizungumza huku akiishika simu yake kwa lengo la kutafuta namba ya Loveness katika simu yake kwa lengo la kumpigia. Akakaa muda kidogo na kisha simu ikapokelewa. Halo. Niambie Diki, haujalala tu. Loveness, hofu ndio sababu ya haya yote. Hata usingizi sipati kabisa. Yaani nimeona siku ulizonipatia nisubiri jibu ni kama adhabu kweli jamani. Diki, we mtoto wa kiume. Umekaa tumboni kwa mama yako miezi 9 bila hata kuzungumza na mtu na wala bila hata kufanya chochote kile ukaweza. Utashindwa vipi kunivumilia mimi wiki moja tu? Utashindwaje? Loveness, mimi siko kwenye mzaha. Natumaini wewe ungekuwa mimi basi usingepata hata muda kunitania. Waza. Hebu fikiria. Amini kwamba nakupenda. Hebu lala bwana. Yaani imebaki siku ya kesho tu. Hofu yako ni nini? Mbona siku ya leo imeshaisha tayari? Yaani saa 5 sasa hivi. Kesho hiyo hapo tayari. Mimi ningekuwa wewe ningekuwa tu mvumilivu. Au nikupe jibu baya sasa hivi? Maana inaonekana kwamba una haraka sana na jibu langu. Loveness, naomba usinikaribie. Loveness, naomba usinikaribie. Usinikaribie Loveness. Naomba unisamehe, sio kusudio langu bali ni moyo wangu. Kama nimekukosea basi naomba unisamehe, na nitajitahidi sana kuwa mvumilivu japo itakuwa ni ngumu sana. Diki, kuna kitu nakitafuta. Kuna kitu nakitafuta Diki, na umeshanikera tayari. Halo, halo, Loveness. Loveness alikata simu na kumfanya Diki akose raha kabisa. Alikuwa anaonekana kama mtu mwenye matatizo lukuki. Alikuwa amekata simu Loveness. Katika upande wa kusubiria jibu, hasa kwa wale wakina dada wanaopenda kuambia watu watafikiria, kwa Diki ilikuwa ni kama adhabu, na tena adhabu isiyokuwa na hukumu. Usiku wa Diki ulikuwa ni kama miaka. Diki alikuwa ni kijana ambaye ukimtazama kwa mbali unaweza kugundua kwamba ni mtu asiyekuwa na shida. Kwa tafsiri ya haraka ungesema kwamba Diki ni mtu ambaye kwake ni ngumu kuteswa na mapenzi. Na watu wengi walimtafsiri hivyo kutokana na kutwa nzima Diki alionekana kuwa na tabasamu lisiloisha utamu, iwe kwenye shida, alikadhalika hata kwenye raha. Yeye alikuwa na tabasamu tu kila muda Diki. Kweli mapenzi yana maajabu sana. Sasa kosa langu ni lipi? Kumpigia simu au? Kanipa mawazo sasa ambayo hata sijayatarajia. Diki alivuta pumzi taratibu na kisha kaanza kuishusha polepole. Wakati anataka kupanda kitandani ili alale, mwito wa simu yake ulisikika kwa mara nyingine tena.
Tabasamu lake lilianza kuja kwa kasi, na ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba huenda mpigaji alikuwa ni Loveness na sio mtu mwingine. Alikuwa anahisi kwamba huenda Loveness alikuwa anahitaji kumwomba msamahani kwa alichokuwa amemfanyia muda sio mrefu. Alikuwa anahisi vile. Mara baada ya Diki kuikamata simu yake na kuiweka kiganjani mwake, aligundua kwamba sio Loveness aliyekuwa mpigaji, bali alikuwa ni mwanadada aliyekuwa jirani yake, huku akiwa anamsumbua kila siku kwa kumuhitaji kimapenzi. Alikuwa amegundua vile. Halo, Diki alizungumza sauti ya uchovu iliyotawaliwa na usingizi ndani yake, na yote alifanya ili mpigaji aamini kwamba aliyekuwa anampigia yupo katika himaya ya usingizi, lakini ilikuwa sivyo, kwa sababu bado Diki alikuwa hajalala. Diki mpenzi wangu, umelala? Basi naomba nije tulale Diki. Farida nielewe. Naomba nielewe kwamba sikuhitaji. Utazeeka kila siku kilililia penzi langu. Chaguo lako nahangaika huko. Hebu mtafute, ameshamkufuru Mungu mara kibao kwa kuonekana hana bahati ya kupata mwanamke, kumbe maskini ya Mungu chaguo lake unanisumbua mimi. Hebu mtafute. Diki, unamaanisha nini kuzungumza hivi? Kabla Farida hajamaliza kuzungumza, Diki alikata simu na kisha kwa haraka akaizima simu yake. Akajirusha kitandani huku akiendelea kumfikiria Loveness. Na ndio ulikuwa muda aliyokuwa anakumbuka msemo wa Waswahili kwamba mpende akupendaye. Alikuwa anakumbuka hivyo Diki. Mimi siwezi kabisa kutoka na Farida. Yaani sina kabisa hisia naye. Hata aje niko bafuni naoga ngoma itakuwa vile vile tu. Siwezi kutoka naye. Diki alizungumza maneno hayo na ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka msemo wa mpende akupendaye. Hatimaye usingizi uliweza kumpitia. Hatimaye kulikucha. Diki bila kuinuka kutoka kwenye kitanda, aliwasha simu yake na kufungua data na kisha kaingia WhatsApp. Alikutana na alama ya kuonyesha kwamba kuna status mpya. Kwa hivyo akaenda mpaka sehemu ya status, akakuta aliyeweka status si mwingine bali ni Loveness. Kidogo akaifungua status ile. Aliweza kuifungua, tabasamu la ghafla lilikuja na kupotea, na pia tabasamu lake lilikuja mara baada ya kuona maelezo aliyokuwa ameandika chini ya picha Loveness. Nielewe, nakupenda. Alitazama picha yenyewe, aligundua maelezo hayo hayamhusu kabisa, bali alikuwa amemwandikia mama yake mzazi aliyekuwa ameiweka picha yake huku akiwa anamtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Bali alikuwa amemwandikia vile mama yake. Alikuwa amemposti mama yake kwenye status. Diki alithibitisha jambo hilo mara baada ya kusogeza picha mbele. Alikutana na maelezo aliyokuwa yakisomeka vyema. Heri ya siku ya kuzaliwa mama yangu, nakupenda sana. Alisoma vile Diki. Na pale pale Diki akareply kwa kutoa maoni katika status ambayo Loveness alikuwa ameiweka. Hongera kwa siku ya kuzaliwa kwa mama mkwe. Mara baada ya kutuma vile, Loveness aliona, akaanza kuandika majibu na kisha kumtumia Diki. Alikuwa amemtumia Diki emoji inayoonyesha kwamba alikuwa na hasira na kisha akatoka online. Da. Yana wanawake bwana, sijui kabisa nikapendaje aka katoto. Kana nikera kweli kweli. Yaani akataki kabisa nikasifia wala nini. Diki alitoa maneno ya kejeli. Alizungumza vile na kisha akasimama na kujiandaa, kisha akarudi na kuketi kwenye kitanda chake. Maisha aliyokuwa anayaishi yalikuwa ni maisha mazuri sana, japo alikuwa amepanga, lakini chumba chake ungepata bahati ya kukitizama ungedhani ya kwamba ni mkurugenzi katika kampuni fulani, au pengine ni mtu yoyote aliyekuwa anajihusisha na biashara kubwa, ungedhania vile. Wazo liliweza kumjia Diki na kisha akachukua simu yake na kufungua data, akaingia Play Store akadownload app ya kuedit picha, na kisha mara baada ya kuwa app imemaliza kuinstall, akaenda Google akadownload picha ya ngono. Alijaribu na kuangalia picha ya mwanamke aliyekuwa na umbo sawa na Loveness, na kisha akaipata na kuipakua picha hiyo. Baada ya hapo akachukua picha ya Loveness akaifanyia editing kwa kukata sura ya Loveness na kuiweka kwenye sura ya yule mwanamke aliyepiga picha ya ngono. Picha ikawa na muonekano tofauti kabisa, ilionekana ni kama Loveness ndio kapiga picha hiyo, bila kuwa inaonekana vile. Baada ya hapo Diki aliingia WhatsApp, alimkuta Loveness yuko online. Akaingia inbox na kumtumia picha hiyo huku chini akiandika maelezo ya vitisho. Usipokubali kulala na mimi basi naisambaza.
Pale pale Loveness akajibu. Alijibu. Aliweza kujibu Loveness, Diki, naomba usinifanyie hivyo. Nakuja nyumbani kwako sasa hivi, lakini naomba usiisambaze. Fanya haraka. Sawa Diki, nakuja. Alizungumza vile Loveness. Naam. Huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikupenda. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.